Bedhe, lakini biashara iko aje na hii wakati wa corona?
Ni kweli. Si mbaya, si mbaya.
Naona bedhe Mungu amekusaidia umeongeza ongeza vitu.
Tunang'ang'ana. Eh, si mbaya.
Ah, hii hapa sasa itagrow hata sasa ikuwe mall.
Asante.
Eh.
Kidogo kidogo tu nikianza kupata suppliers wa vitu, wa unga, wa mchele, ina grow tu.
Eh. Eh. Aduka itagrow.
Asante. Kina Tom wanaendelea salama?
So iko poa. So pengine uliongeza watoto ama watoto?
Ah, watoto ni wale wale tu uliacha.
Eh.
Nilitafuta tu wa kunitolea viatu chini ya kitanda.
Hata sasa mimi ndaingia soko. Sasa unapangaje Chebet? Si uko na till number ya dowry ni deposit kitu?
Eh, baba tu, hebu kwanza lipa deni uko nayo kwanzia last time uliacha deni kabla uanze.
Aya, nilisema deni yangu isikapite 1000. Ikipita 1000 niambie, Baba Thomas sasa nimezidi.
Eh.
Hebu sasa niongezee unga ugali.
So unataka mchele quarter?
Eh, niki unga ugali mnapima ya 10.
Haya, mgagera tena lakini ngumu customer.
Eh.
Ni ngumu kabisa.
Aya, ni sawa, eka basi. Nusu ni ngapi?
35.
Ah, niwekee hapo at least kwa bajeti yangu hiyo.
Sawa. Nusu?
Eh.
Sawa. Kuna kitu kingine unataka? Unajua wewe siogopangi kukupea deni juu unalipanga.
Hapana, nimetosheka hata hivi.
Eh?
Hii ni shopping ya miezi 2.
Eh.
Lakini ogopa, ajua si kila mtu anafaa kulipa deni.
We, kuna mama alikuja hapa akanikopa maziwa ngapi ya mtoto?
Maziwa 2.
He, alibadilisha barabara. Eh, ni kulipa.
Dawa deni si kubadilisha barabara, dawa deni ni kulipa.
Eh.
Watu wajifanya, watu wa follow kama Uhuru ajua alienda China alikuwa amekopa kuna bado akaenda akawasalamia na akaongezewa bado wengine.
Kweli. Eh.
Unaona? Lakini watu wafupi waogopa nao. Kwanza mimi kwa rafiki yangu mfupi nikimpeleka out lazima nikuwe na pesa mingi. Unajua shida mtu mfupi tu umleweshe aje, hawezi kuwa hai.
Ni ukweli.
Unaona? Alafu sasa shida pia watu wafupi wanakujanga hapa kwa duka na kupigia story story story.
Eh. Eh.
Within a short notice ameshakukopa hata uko umepanga. Watu wafupi achana nao. Sasa shida yao sana kuanga excuse wanakuanga nao. Mtu anakuambia wewe sijui ati oh sijui Baba Tom pesa yako nimekujaribia juu chini juu chini sijapata. Akisha nadanganya.
Ukweli.
Alijaribu juu saa ngapi? Watu wanajua tu alijaribu chini peke yake.
Eh, hizo vitu zote najua umeniambia ndio unataka kitu nikuwekee nini?
Oh, ni kama umenisoma.
Najua.
Aya, nisaidie na spaghetti.
Eh. Sichaleta. Wewe kwambe na hii quarantine watu wamenunua njugu.
Njugu sasa najua ni inasaidia sana na hii baridi.
Imesaidia. Unajua unakula na chai.
Wa Kongo iwe Kongo iche.
Kilo 5.
Kilo 5.
Unajua hata situmii ratili.
Bora isipite 1000.
Ai, kilo 1 ni 160.
Mambo yangu isipite 1000. 160. Ah. Hapo naona tuko pabaya.
Eh.
Aya, niweke kilo 5.
Kilo 5. But unaona usikawie tu na deni, usimalize wiki 2.
Mimi hata utanipigia simu. Nitakupigia simu nikuulize hii ndio jina yako ya M-Pesa.
Eh, asante. Eh.
Ai, Chebet amenichanganya hata sijui nikope kitu kingine lakini sawa.
Mtoto yangu?
Ai.
Eh, hapana.
Mtoto urulaini hata hakai kuvunja biscuit.
Eh, mimi
We, na nikikaa nitakopa tena. Acha tuonane kesho.
ukweli. Asanti.
Aya, si ndio?
Eh.
Salamia familia.
Nitawasalamia sana.
Aya, sawa, tuonane.
Hata wasalamie.
Tupatane kwa update za COVID jioni.
Aya. Aya, asanti.
Aya, sawa.
Eh. Chebet. Chebet.
Yes, ma'am.
Kuja.
Yes.
Unaona wewe customer? Yule nilikwambia. Unakumbuka yule nilikwambia alitandikwa na bibi yake? Wrestling.
Oh, uh-huh.
Ni huyo.
We.
We.
Na anaongea ni kama hakupigwa.
We. Acha hivyo kuongea, anakopa ni kama yaani watu anakopa na kwa kuna bibi yake iko tena.
Eh. Sasa ameenda.
Eh, mmelisha mtoto?
Eh, nimemlisha.
Haya. Huyo akikuja umwangalie, usimkopeshe tena. Mimi tu ndio nitakuwa na deal na yeye.
Sawa, siwezi.
Haya, bye.
Haya, bye.